Chosha watu na kuwadanganya wengi.
Karibu.
Asante sana.
Karibu kiti.
Asante.
Karibu sana.
Nashukuru. Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Habari za hapa?
Nzuri. Habari za nyumbani?
Njema.
Kwema kabisa.
Hatujambo.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Habari za nyumbani?
Nzuri. Samahani, nilikuwa naulizia Baba Nabii yupo, sijui nimemkuta?
Ndiyo, umemkuta.
Ndiyo. Nashukuru. Kwa na shida naye kidogo, naomba unisaidie umuite nimuone.
Oh, Peter.
Naam baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu.
Asante sana. Baba, nimekuja na shida. Kwanza naomba unisamehe kwa kusumbua. Nafikiri ulikuwa umepumzika. Nina shida kidogo ambayo nilikuwa nahitaji sana msaada wako baba, ambayo inahusiana na masuala ya maisha yangu. Of course nimekuwa nahangaika huku na kule kwa miaka mingi. Mungu amenionyesha njia nije nikuone wewe mtumishi wake unisaidie. Ninahitaji sana msaada wako baba nabii. Kwa kweli nimehangaika sana, lakini nikaona mwanga wa maisha yangu unatokea kwa Mungu kupitia mkono wa mtumishi wake ambaye ni wewe.
Amina.
Kwa hivyo nimekuja kuomba msaada wako ili angalau nipate maslahi ya maisha, niweze kupata kazi ambayo itakidhi yale mahitaji ambayo ninayahitaji.
Peter,
Naam baba.
maisha yako na elimu yako inaonekana shetani amekutesa kwa muda mrefu sana.
Naam.
Lakini kwa sababu umepata kibali cha kuingia sehemu patakatifu kwa mpakwa mafuta wa Bwana, hakika njia yako imefunguliwa. Kwanza una bahati sana kufika kwenye nyumba ya mpakwa mafuta wa Bwana, ni neema ya ajabu.
Amen. Amen.
Lakini pia Peter, shetani amekutesa kwa muda mrefu sana,
Ndiyo.
na maisha ulionayo sasa sio maisha ya kuwa nayo mtu kama wewe.
Ni kweli, ni kweli baba,
Lakini kwa sababu umefika kwa mpakwa mafuta wa Bwana, yote yamekuisha.
ndiyo. Nashukuru sana baba.
Umekuwa na maisha magumu sana, tofauti na elimu yako
Ndiyo. Ni kweli kabisa, ni kweli baba.
Peter.
Ndiyo.
Na hiyo ni kazi ya shetani anayoifanya kwa watu wa Mungu. Sasa nahitaji kufanya jambo moja. Nitakuombea maombi kidogo, lakini siku yoyote na wakati wowote utakwenda kwenye ofisi, alafu utapokelewa, lakini iwe ni saa 8. Nadhani hata vyeti vyako hawatakagua.
Of course, vyeti ninavyo, sasa nimekuja na.
Hakuna, sisihitaji kuona vyeti. Neno langu la kinabii linatosha.
Asante.
Neno langu ni vyeti, neno langu ni faraja, neno langu ni pesa, neno langu ni zaidi ya nyumba na magari unayoyahitaji.
Amen.
Mungu wangu ninayekutumikia kwa nguvu zote, hata siku moja hukuwahi kushindwa wala kuniaibisha kwa chochote. Ninajua utafanya kile nipendacho mimi, na kile ambacho wakipendacho wengine utakiweka pembeni. Kwa sababu hiyo, mimi ni mpakwa mafuta wako na mteule wako, Maana wewe uliahidi utanifanya mimi kuwa Mungu. Sasa mimi ndiyo Mungu wa wanadamu wa sasa. Kwa sababu watu wengine wamekuwa hawaniamini na kuamini kile ninachokifanya, nitoe zawadi ya pekee kwa kijana huyu alionyesha imani na kunikimbilia mimi, mwamba usiotikisika.
Siku ya jehanamu atakuja malaika
Basi na mimi ninasema ninampa kile nilicho nacho kuanzia saa hii.
wake Mungu atasema na wewe, ulifanya nini duniani?
Mpe haja ya moyo wake.
Ulifanya nini kwa
Amen.
Amen.
watu wale wasio na hatia?
Asante sana. Nashukuru sana baba.
Ubarikiwe.
Unawatendea vibaya.
Asante sana.
Ubarikiwe sana.
Asante sana. Mungu
Barikiwa sana.
Ulifanya
akubariki sana.
Amen.
nini kwa Mungu?
Nashukuru sana. Basi mi naona nikimbie.
Ulifanya nini kwa watu wale
Mungu akubariki.
Amina.
wasio na hatia na kuwadanganya wengi?
Asante sana.